Sababu Wakongo wenyewe kwa wenyewe hawana shida. Unavyosema wakae chini kuzungumza, wakae wajadili na nani? Hivi kweli unaweza ukakaa chini na kujadili na mvamizi? Mfano nikupe labda mfano mzuri kwa hapa Tanzania. Sisi Tanzania tuliwahi kuvamiwa na Idi Amini. Miaka hiyo wakati sisi tukiwa pengine bado hatujazaliwa, tukiwa bado wadogo. Tuliwahi kuvamiwa hapa. Ni sawa sana kipindi kile uje umwambie eti Nyerere, unamwambia Nyerere kwa nini usikae na huyu mvamizi mjadili? Mjadili nini na mtu ambaye amevamia nchi yako? Mtu anayevamia nchi yako ni kumpiga tu, hakuna haja ya kujadili. Ni kumuondoa katika nchi yako aende kwenye mipaka hiyo ya nchi yake huko ili aendelee kafanya huo uhuni. Lakini ndani ya nchi ya Kongo sioni kama kuna sababu yoyote eti ya Wakongomani wakae chini wajadili. Nilikwambia nitakwambia kitu cha kustaajabisha. Nataka nikwambie sasa hivi kwa hiki ulichokisema cha kukaa na kujadili. Rais wa Kongo wiki moja au moja na nusu iliyopita alitoa hotuba moja ndefu sana. Ilieleza kwamba alijaribu kukaa na hawa waasi ili awasikilize, akihisi kwamba labda wanaweza wakawa wana hoja nzuri ya kusema labda ili kuwasaidia Wakongo. Akawauliza, naomba mniambie mnataka tufanyeje ili angalau hivi vita viishe. Amini usiamini, kitu alichomwambia cha kwanza, walimwambia tunataka Kinyarwanda kiwe lugha ya taifa la Kongo. Kinyarwanda kiwe lugha ya taifa la Kongo. Nadhani mpaka hapo umeshapata jibu kwamba nani anayevamia nchi ya Kongo. Hivi wewe unakwendaje kwenye nchi nyingine? Unakwenda kudai lugha yako itumike kama lugha ya taifa kwenye taifa lingine? Ni sawa sawa na sisi Tanzania hapa labda tuvamiwe na ni mfano nisije nikaeleweka vibaya. Tuvamiwe na watu kutoka Kenya, let's say, waje Tanzania waseme tunataka Kikamba kiwe lugha ya taifa la Tanzania. Hilo jambo linawezekana? Haliwezekani kabisa. Ndicho kinachotokea Kongo. Wakongo wamevamiwa. Alafu huyu mtu aliyevamia anasema tunataka Kinyarwanda kitumike kama lugha ya taifa la Rwanda, la Kongo. Na wakati Kongo wana Kifaransa kama lugha ya kibiashara na lugha ya kusomea. Kongo wana Lingala, Kongo wana Kiswahili na wana Kiluba kama sikosei, wana Kiluba, wana lugha nne kubwa. Leo waachije hizi lugha zote nne eti waende wakachukue lugha ya taifa lingine kule waje waizungumze. Na Wakongo, Kongo ni taifa lenye watu mpaka sasa inakadiriwa kuwa ni watu milioni 120. Yaani wanacheza kati ya 110 mpaka 120. Katika watu 110, 120 wanaozungumza Kinyarwanda ni Wanyamulenge tu ambao hawafiki hata milioni 1.5. Alafu leo uje ulazimishe watu milioni 118 wazungumze Kinyarwanda. Hebu niambie, hii inastaajabisha, inastaajabisha. Yaani hata wewe hapo nadhani unaweza kuwa umesisimka na kushangaa. Haiwezekani, hili jambo halikubaliki popote pale.
Kwa hiyo vita ya Kongo haisababishi wa Kongo na baina ya Kongo wenyewe, bali kuna wavamizi ambao wameingia na wasababisha vita hii kuendelea mpaka sasa hivi. Je, unafikiri nini kuendelea ili kuondoa wavamizi? Na je, hawa wavamizi ambao wanatoka katika nchi jirani inabidi nini kifanyike ili waweze kuondolewa? Rais wa nchi jirani unafikiri mpaka sasa hivi anasemaje? Je, naye anahusishwa katika hii issue moja kwa moja au ni kwamba yeye haijui kabisa?
Nadhani swali lako nitaanza kujibu ili swali la pili. Kama mnakumbuka siku kadhaa zilizopita, rais aliulizwa, akaulizwa una majeshi yaliyoko katika nchi ya Kongo? Akasema sijui. Jibu ambalo lilitushangaza watu wengi sana wapenda amani, kwa sababu ni ama angesema ninao au angesema sina. Ukisema sijui inamaanisha nini? Yaani hujui, maana yake hata wewe mwenyewe hujui kama yani naomba nisiende huko sana, nitakuwa natengeneza mjadala mwingine, lakini jibu la sijui lina majibu mengi sana ndani yake. Alijibu akasema hajui. Lakini anyway, tuchukulie kwamba hajui na tuashumu kwamba hakuna raia yoyote aliyetoka katika taifa la Rwanda ambaye yuko ndani ya nchi ya Kongo. Tuseme hivi, kama rais alivyosema Felix Tshisekedi katika hotuba yake, maana yake nini? Wafanye msako kwa kushirikiana. Kuna jeshi la wananchi, raia wanajipigania, wanaitwa wazalendo, kama umekisikia hicho kitu. Kongo kuna, kwa huku kwetu tunaita sungusungu, lakini kule Kongo wanaita wazalendo. Wale wazalendo ndio wanafanya kazi kubwa sana kuipigania nchi ya Kongo. Wameweza kudhibiti ile mianya yote ya haya majeshi ya M23 na wavamizi. Maana pale kuna kikundi kinaitwa M23, M23, na kuna kundi lingine linaitwa kuna chama Ambacho kilianzishwa na Wakongo, ambacho wanaonekana hawa wameungana na hawa waasi wa M23 wanaitwa AFC, wako chini ya mtu mmoja anaitwa Nanga kama mnamsikia. Na hawa watu baada ya kuungana na M23 hawa wamekuwa ni waasi sasa wa Kongo. Rais akasema wataangalia ni madhara gani yaliyosababishwa na hawa waasi. Hawa waasi watachukuliwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria vya Kongo, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za Kongo. Lakini swali linakuja, wale ambao watabainika si raia wa Kongo na wametoka nje ya Kongo, na wakati mataifa mengine yote yamekataa kwamba hayana watu Kongo, mimi nikuulize wewe ndugu mwandishi, wewe ungesemaje kama ndo wewe ungekuwa ndo rais wa Kongo? Na kuuliza wewe, umebaini kuna watu wamevamia kwenye nchi yako, ukafanya upembuzi, ukatoa raia wako pembeni, ukawapeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya sheria, wakachukuliwa sheria kwa mujibu wa taratibu za nchi. Je, wale ambao ni raia wa nje ya Kongo utawafanyaje kama wewe?
Hapo kikubwa zaidi ni kukaa na rais wa nchi husika ambao ni raia wake na kujua jinsi gani ya kufanya na kuwapa adhabu ambao wamevamia katika nchi yako.
Nadhani ingekuwa ni mataifa mengine hivi kosa la uhaini adhabu yake ni nini?
Ni kifo pekee.
Bas, hilo ndo jibu. Kwa sababu wanachokifanya Kongo wale watu wanafanya uhaini. Kama wanafanya uhaini, wachukuliwe sheria za kiuhaini. Tena mimi ningemshauri Rais Felix Tshisekedi, hata wale waasi wa Kongo wale aliosema watachukuliwa hatua, siwezi simpangii, lakini nadhani wachukuliwe sheria kali. Sheria za uhaini zinasemaje ndani ya Kongo? Ndio adhabu hiyo itumike kwa mtu yoyote yule atakayekuwa ameshirikiana na makundi ya uvamizi yanayotoka nje ya Kongo.
Labda mpaka sasa hivi katika nchi ya Kongo kumepatikana athari gani kubwa ambazo mpaka sasa hivi Kongo labda athari zake hizo ndo zinajionyesha, na hata kama vita ikiisha bado hizo athari zitakuwepo vichwani vya wananchi pia na serikali?
Kwanza, athari moja kubwa sana ambayo imejitokeza ni kupoteza watu. Kama nilivyokuambia, unajua ukipoteza nguvu kazi, hiyo ndio hasara kubwa kuliko hasara nyingine yoyote. Achilia kando kupoteza sijui madini, unaweza ukapoteza mali nyingi sana, lakini huwezi uhai wa mtu haulinganishwi na kitu chochote. Wananchi wa Kongo, imagine Kongo inapoteza watu zaidi ya milioni 15, 18. Hawa ni watu wengi sana. Suppose watu wangekuwa wako hai, wangezalisha kwa kiwango gani ndani ya nchi ya Kongo? Licha ya kupoteza hao watu. Kumbuka Kongo kuna raia wake wengi sana wanaishi nje ya Kongo kama wakimbizi. Hao wote wanazalisha kwenye mataifa mengine, hawazalishi ndani ya Kongo. Alafu kumbuka pia toka rais ameingia madarakani mwaka wa 6, leo tunaenda mwaka wa 7, hamna chochote anachokifanya cha maendeleo, anahangaika tu na kutafuta amani kwenye nchi ya Kongo. Hiyo ni hasara kubwa sana. Huyu rais angetulia, suppose angetulia, angejenga miundombinu kiasi gani ndani ya Kongo, angejenga mahospitali kiasi gani au mashule. Kwa hiyo Kongo imepata hasara nyingi sana in terms of material, in terms of manpower. Wamepoteza rasilimali kubwa sana ya watu, wamepoteza rasilimali za mali na madini kama hivyo. Unakuta rais toka ameingia madarakani hajafanya shughuli yote ya maendeleo, zaidi anahangaika kutafuta amani. Utamwona yuko Ubelgiji, yuko Marekani, yuko wapi, yuko wapi, anahangaika tu ili amani ipatikane, ili Wakongo waweze kusogea.
Labda kitu cha mwisho ambacho naomba nikuulize, labda unafikiri nini kifanyike kumaliza hii vita, lakini pia ushauri wako kwa mataifa juu ya kuingilia kitu kinachoendelea katika taifa hili la Kongo, lakini pia unamshauri nini rais wa Kongo juu ya kuweza kulitatua hili swala lisiendelee katika kuharibu maisha ya wananchi wake?
Kitu cha kwanza nilishasema toka awali kwamba jumuiya za kimataifa au marais wengine wafanye nini pale. Wao walitakiwa tu angalau walaani tu kile kinachoendelea pale Kongo, wakemee tu kwamba tunalaani kinachoendelea Kongo. Kwa upande wa Kongo ni mshauri nini rais? Na mshauri rais angeelekeza nguvu zake nyingi kwa wazalendo. Wazalendo wamefanya kazi nzuri sana, wamejitahidi sana kuipigania nchi yao. Maana jeshi la Kongo naye limeonyesha madhaifu makubwa, kwa sababu wakati hao wavamizi wanaingia, wanajeshi walikuwa wanatupa silaha wanakimbia bila hata kupigana kuipigania nchi yao. Maana yake nini? Jeshi la Kongo FARDC limeonyesha udhaifu mkubwa. Maana yake nini? Rais atumie vyombo vyake kufanya upembuzi ili ajue wanajeshi wazalendo ndani ya jeshi la FARDC, awachukue kwa pamoja, awakutanishe na wazalendo ili sasa wapigane kwa pamoja na wazalendo kuipigania nchi yao. Asichukue wazalendo kama wanavyosema wengi eti awapeleke training wote. Hapana, apeleke kwa phase. Kwa mfano Kwa mfano kama jeshi la wazalendo kwa wanajeshi labda 10,000, achukue kidogo kidogo labda 3,000 anapeleka training, 7,000 wakati wanapigana. Wale 3,000 wakija wanakwenda wengine 4,000. Wao 4,000 wakija wanakwenda wengine mpaka wote wawe wamepata mafunzo, kwa sababu kumbuka kwamba wale wazalendo wanapigana wakiwa hawana mafunzo yote, ni kama sungusungu, wanatumia mbinu na wana wanajeshi wachache, lakini asilimia kubwa hawana mafunzo. Kwa hiyo serikali iwape msaada wa kila hali na mali, wawape msaada wa kifedha, wawape msaada wa silaha ili wapigane, na wawapelekee wanajeshi ambao ni wazalendo ili waweze kushikamana na wazalendo kuipigania nchi yao. Vinginevyo akiachia hii shughuli ifanywe na majeshi ya FARDC peke yake, Kongo inakwenda kupotea, kwa sababu hawa hawa ndio waliruhusu wavamizi wakaingia kutoka Bunagana wakafika mpaka Goma, wakaenda mpaka Bukavu. Hawa FARDC walikuwa wanawaachia wanapita. Leo tukisema tuwaachie FARDC waendelee, nchi ya Kongo itapotea. Washirikiane FARDC wazalendo, washirikiane na wazalendo hawa wanaoipigania nchi yao. Rais angefanya kile linalowezekana awape msaada ili waweze kupigana na kuipigania nchi yao.
Asante sana.
Labda kwa kumalizia, kuna jambo moja la ambalo ulikuwa unalisema kwamba jumuiya za kimataifa na nini. Tunaangalia nchi za Ulaya wamefanya kitu. Nchi za Ulaya wameweka vikwazo kwa taifa la Rwanda, wameshaliwekea vikwazo na kuliambia liondoe majeshi yake ndani ya taifa la Kongo, wakiwemo Ubelgiji, Uingereza, Ujerumani na mataifa mengine. Taifa la Marekani limewawekea vikwazo viongozi wa ngazi za juu za jeshi la Rwanda kutokwenda na huko. Wamefanya yani na hata baadhi, labda kipindi kinachokuja labda tutajadili hilo kwamba ni kwa jinsi gani hizi rasilimali zimechangia kwenye hii vita. Tutasema zilikuwa zinaporwa zinaenda wapi, ni kiasi gani. Leo unaweza ukashangaa kwamba nchi ambayo haina mgodi hata mmoja wa kuzalisha kolta ndio inaongoza kuuza kolta huko duniani, haina mgodi hata mmoja. Hiyo tutakuja kujadili nadhani kwenye kipindi kijacho. Asante.
Asante sana. Mtazamaji wa Dar es Salaam News, kama unavyoona leo tumekuja kujadili haswa vita inayoendelea kule nchini Kongo. Endelea kuangalia Dar es Salaam News ili kukupatia habari nzuri na zile habari za kina ili uweze kufahamu nini vinavyoendelea huko duniani na hapa Afrika. Asante. Naitwa Rashid Dola kutoka Dar es Salaam News.